Wetu Rais, ningependa kusema hivi kama mtumishi wa Mungu. Mlango ambayo Jehova Mungu amefungua hakuna awezaye kuufunga. Na sisi kama Wakristo milango yetu imefunguliwa na Jehova Mungu. Na hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna maandamano itazuia milango yetu kufunguka. Tunataka kutangaza nikiwa mhubiri niseme hivi. Hii serikali iliundwa kwa maombi na itadumishwa kwa maombi. Wasiompenda rais wetu Ruto itawacost. Kwa hivyo nataka kusema mlango umefunguliwa wa Kenya kupitia watumishi wa Mungu na hakuna awezaye kuufunga. Kuna mtu mmoja kwa Biblia alikuwa chief advisor wa Daudi. Alikuwa anaitwa kwa jina Ahithophel. Na siku moja akaamua kuleta maandamano na kuharibu serikali ya David. Na David alikuwa the anointed man of God. Daudi aliposikia hivyo akasema, may the counsel of Ahithophel turn into foolishness. The counsel of the Ahithophel iwe foolishness. Maana alikuwa anamuadvise vizuri. Na wakati alitamka hivyo, huyu Ahithophel aliendelea kupeana counsel ambayo ilikuwa the opposite. One of the counsel ambayo ilipeanwa na Ahithophel ni kuambia Absalom the son of David, enda chukua wake wa baba yako ulale nao juu kwa ghorofa juu. What do I want to say? Ya kwamba wale advisors wanataka kuharibu Kenya yetu, wale chief advisors wanapanga maandamano, may their counsel turn into foolishness in the mighty name of Jesus. Watapanga lakini watasambaratikana katika jina la Yesu. Na tumeshikilia serikali yetu kwa maombi na tunasema maendeleo itakuwa kabati kabati, kaende kaende, tukiwa na rais wetu. Ya mwisho, rais wangu mpendwa, huyo mzee ambaye mmekaa pamoja na yeye hapo, unajua amesema bishop hakuwa mchache. Ni kweli kwa sababu ya maombi. Sasa unapoenda kuundaunda kidogo, mpatie hata chairman mahali fulani aweze kuwakilisha watu wa Meru, na sisi tutafurahi kama wa Meru, maana ni mzee ameserve Meru miaka mingi. Nikimalizia nataka kusema hivi kama ombi langu, najua rafiki yangu Muthomi ataelezea. Barabara yetu ya kutoka hapa kwenda Meru, kuna disaster moja inaitwa Nithi Bridge. Hapo watu wetu damu imekunywa na mapepo kila wakati, ni gari kuanguka, magari imeteremuka. Najua uko na maengineers, tunakuomba kwa heshima Rais, peleka maengineers wako pale, tujue vile hiyo bridge inaweza kudivertiwa ama itengenezwe, ili tusiwe na misiba, watu wetu wapotelee kwa hiyo Nithi. Ya mwisho, kama vile viongozi wamesema, sisi Meru County na Tharaka Nithi we are one. It is only boundary kidogo iliwekwa, lakini sisi ni watu wa familia moja. Ile mizozo kidogo kidogo iko hapo ni makaratasi tu, title deeds. Tusaidiwe tupate title deeds, na tukipata hizo mizozo yote na shida kidogo kidogo imeisha. Mungu awabariki sana, na nchi yetu iko na amani, na tunasema serikali ya William Ruto iko ima, iko ima. Shikilia hapo rais wetu, na tunakupenda. God bless you.